Naona unaangalia TV mwenyewe. Unajua nini Sumi? Ukija kunikubalia mimi, wazazi wako hawatojutia wewe. Kwa sababu kwetu tuna hela, tuna nyumba nzuri. Pia chingine usichokijua kwamba mimi nakupenda sana wewe. Sumi, sasa unalia tu, unalia tu, mimi sielewi shida nini? Nipo hapa basi niambie una tatizo gani?
Mimi nilikuwa nimeenda kumwona nesi kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya.
Nesi ameaje?
Akanipima. Aliponipima akaniambia hivi, eti nina mimba.
Nabii mwanangu, mimi nataka uwe na maisha mazuri, uwe na elimu, usome, maisha yako baadaye yawe mazuri. Sasa hapa nimeshaandaa passport. Next week nataka usafiri, uende ukasome nchi za nje. Ninachokuomba mwanangu, ukiwa huko usome, zingatia masomo, mambo mengine yote yaacha. Nakutegemea baba yangu, si unajua?
Mama bwana, mimi ndio nikwambia ukweli. Mimi sasa hivi sipo tayari kusoma. Na hata hicho ulichokiandaa yani ni kazi bure tu. Mimi mama sasa hivi natarajiwa kuitwa baba na Sumi ana mimba yangu.
Sumi. Sumi! Ni muda sasa toka umesimama hapo. Ungekuwa umeshaenda kisimani na kurudi. Shida nini?
Nipo sawa mama. Ngoja niende nikafate.
Sio kila anguko basi huruhusiwi kupiga hatua, na sio kila kilio huliwa kwa machozi. Safari yangu sijui nitafika lini, maana kuna vikwazo vya kila aina. Nimekutana na padri ambaye
Yaani mimi hata ikija kutokea nimeenda mjini, sitodanganyika kwa chipsi yai wala chipsi kuku. Yaani sitaki kutia kijiji chetu aibu.
Yaani wewe Ashura unaongea nini? Yaani mimi nataka mtu akiwa mfalme, mimi nataka mimi ndio ni malkia wake, sikubali kwa chochote mwenzangu. Mimi wanaume nawajua fika upo.
Jamani jamani, kumbukeni ukimnyoshea mwenzio kidole, vinne vyote vinakugeukia wewe.
Na wewe kujitia mwema tu, wewe hujui kama kafanya makosa au?
Nilikuwa najaribu kujifanya tu mwema, lakini kiukweli kajua kumtia aibu mama yake.
9 10 nakwambia kampunza mama yake. Kila siku anapigwa na babake. Yaani fanyeni kama mnamuona. Hebu tuondokeni kwanza.
Yaani nakwambiaje? Nakuacha.
Mume wangu naomba nisamehe.
Nini?
Mume wangu naomba nisamehe. Mume wangu nakuomba, naomba nisamehe, nitaongea naye.
Yaani wewe ndio sababu kubwa ya mwanao kufika mjini kule kushika mimba. Kazi malaya tu.
Hapana mume wangu, nitaongea naye, naomba unisamehe mume wangu, nitaongea naye.
Niache. Niache. Nino nini? Nini umbea tu? Eh? Kazi umbea tu.
Mume wangu nisamehe.
Niache. Niache.
Yaani bora hata nimewakuta wote. Kuna kitu nataka niwaambie.
Ushaanza ujinga wako. Kama unaongea ongea, usiongee vitu vya kijinga maana unanijua. Nisije nikakubaruza sasa hivi.
Yaani kaka bwana, sijaongea unaanza kunidakia kwa juu. Sasa usubiri ninachoongea usikilize.
Haya, tunakusikiliza. Ongea.
Mwanangu, nilijua nimezaa bahati, kumbe nimezaa matatizo. Nakuchukia sana mwanangu, sikutegemea kama ungeniletea mabalaa kama hayo. Hebu ona, mimi ndio kupigwa hivi na babako kila siku, unafurahia, si ndio?
Mimi kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie. Nataka niende mjini, nimepata kazi.
Ashura mdogo wangu, unaongea nini wewe?
Mwache aende mwanangu, mimi namuamini. Kuhusu mimba wala hawezi kupata.
Mama mdogo, nikukumbushe kidogo. Sumi alikuwa binti mfano wa kuigwa hapa kijijini. Alivyoenda mjini huko, amerudi na nini? Natoa amri kama kaka, hamna kwenda mjini.
Kaka bwana, Sumi Sumi na mimi mimi. Kwa ajili gani unapenda kunilinganisha mimi na Sumi? Eh? Kila kitu Sumi Sumi. Ah.
Mama mdogo, unamwona mwanao analeta dharau. Sisi tunaongea hapa, yeye anaondoka.
Ngonga mwanangu, mwache tu aende. Kama muamini mimi sitakuwa dhamana yake.
Unaongea nini mama mdogo? Wewe unajua mazingira ya mjini wewe. Wewe umezaliwa hapa na umekulia hapa hapa. Uyajui ya mjini. Niulize mimi. Mimi si nilienda mjini. Wiki tu mzima nimeshindwa kuimaliza. Nimerudi kabla wiki kuisha.
Mama, pole sana. Nilikusikia jana usiku ukiwa unalia. Naamini baba amekupiga tena na nimemsikia akiwa anakutukana sana. Ila usijali mama, mwanao nishakuwa mkubwa. Nataka niende mjini nikatafute kazi, nikutengenezee maisha mazuri.
Mwanangu Sumi, najivunia sana kuwa na wewe.
Siwezi kubadilisha kitu, siwezi. Siwezi.
Sumi rafiki yangu, kama unaona kulia ndio kunaweza kumaliza machungu yako, ni bora ongelea kwa nguvu ili machungu yako yakaisha, kuliko kulia hivyo utakuja kupata ugonjwa wa moyo. Unajua.
Ah, Sumi huyo. Kumbe wanaosema na kijiji ni kweli. Si mimba hiyo.
Shukuru, embo acha maneno yako ya kashfa. Mbona kama za mwamwa?
Na kuona yeye ni mtetezi wa wanyonge. Ah, kilichokuponza wewe Sumi, umekuwa ni mwalimu kwenye hiki kijiji. Ila mjini wamekukomesha, umekuwa mwanafunzi. Hayo ndo maisha.
Shukuru, embo acha maneno yako ya kashfa. Mbona umekuwa kama za mwamwa wewe?
Emi, mwacha azungumza anavyotaka yeye. Maana matendo yangu mazuri yamegeuka fimbo kwa makosa yangu.
Sumi, huko ndo mjini. Wewe Sumi umejifanya ukataa wanaume wa kijiji chetu hiki, ukafuata wanaume wa mjini huko. Sio kichwa kukuta sasa. Wahenga wanasema mkataa pema pabaya pamuita. Huo ndo mwisho wake. Mimi naenda. Ndugu zangu, mmeongea mengi ila kuna swala moja mmeliacha. Hili swala Sumi kurudi na tumbo utafikiri pakacha. Nyie mnalionaje? Manake mimi nashindwa kuelewa kabisa yani.
Kaka yangu nusu anitoe meno nilivyomwambia nataka kwenda mjini.
Bora mimi nimeamua kuolewa mapema, hekaheka za mjini zinipitie huko.
Yaani natamani nimchukue Sumi, nimtafune, yaani nimle mwili mzima, alafu nimtapike.
Bila shaka umekatazwa.
Sio swala la kuuliza. Yaani mama amekubali. Kaka tu peke yake ndo kakataa. Yaani da, yaani hata sijui nifanyaje huyo Sumi, sijui nimfanyeje.
Hata Nuhu amekatazwa.
Nyie mnacheka cheka tu. Laiti mngejua raha ya kwenda mjini, msingekuwa mnafurahi kiasi hiko. Nyie twendeni.
Sasa tufanyaje? Na mfano wa kuigwa ndo huyo hapo Sumi. Karudi na tumbo lake nginja nginja, sisi tunafanyaje?
Tatizo lenu mnakata tamaa mapema sana. Mnaweza kujaribu tena na tena na tena na mkafanikiwa.
Kwa elini naona kikao hakinihusu.
Amemkumbuka mpenzi wake Chande.
Ila jamani, msichoke kujaribu tena na tena. Mimi naenda.
Sio kila anguko basi huruhusiwi kupiga hatua, na sio kila kilio huliwa kwa machozi. Safari yangu sijui nitafika lini, maana kuna vikwazo vya kila aina. Nimekutana.